Nataka nimwambie Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, mimi nilikuwa katika ile, mimi nikikaa na wewe na Ruto tukianzisha na kuunganisha URP na TNA tukitafuta serikali 2013. Na tukitafuta serikali 2013, wewe na Mheshimiwa Uhuru na Mheshimiwa Ruto na Wakenya wengine mlikuwa na kesi huko ICC. Lakini kwa mapenzi ya Mungu na Wakenya tukaunda serikali. Tukaunda serikali, tukakaa sawa sawa, tukafanya maendeleo. 2017 tukarudi kwa Wakenya, wakatupigia kura mara moja, mara ya pili. Lakini sasa mimi nimeona sisi wana Jubilee hatumshukuru Mungu. Tumekuwa na kiburi. Tumeleta msukusuku katika nchi. Tumeleta shida kubwa. Malumbano ya chama ya Jubilee imedhuru maisha ya watu wa Kenya. And I want to ask the president, as a person who participated in the formation of a coalition called URP and TNA, when we were facing, both of you as leaders were facing cases in ICC, and with the prayers of many Kenyans and the votes of many Kenyans, we formed government in 2013. And we again formed government in 2017. And they gave us votes twice. It's very unfortunate. It's very sad if today you as the leaders of this country are causing a lot of division within our party the last 2 years, until that division is affecting the running of government, the running of our country, the stability of political parties, democracy. Mimi ningeomba Rais Uhuru Kenyatta na William Ruto, 2022 sisi tutajua vile tutafanya, lakini kwa sasa mukae chini. Kikatiba wewe ni rais, kikatiba wewe ni makamu wa rais, hasa tena nyinyi ni marafiki. We are asking you to sit down like gentlemen and sort out your differences once and for all